Kitu gani kimekuvuta leo kwenye mechi ya mtani?
Bwana, cha kwanza kabisa tumekuja kuandika historia. Unajua mashindano ndio mara ya kwanza na tumehost sisi hapa kwa Mkapa hapa. Sasa viongozi wote, kuna marais wa karibia 54 kutoka FA zote za nchi, ina maana walikuwa wako hapa. Rais wa FIFA alikuwa yuko hapa, umeona bana, rais wa CAF yuko hapa na viongozi wote walikuwa wako hapa. Hii tumeweza kuandika historia cha kwanza.
Mchezo wenyewe sare ya 2-2 umeonaje?
Mchezo nimeuona. Sema mchezo nimeuona, ila kiufupi bana, ndugu zetu watani zetu hawa wameaga mashindano.
Hamna kitu.
Wameaga. Kwa sababu gani wameaga ujue? Yaani kocha wao anakuwa anapanga listi kwa mazoea. Hii mechi walikuwa wanatakiwa wapate matokeo hapa. Umeelewa? Uwezo wewe ukapanga hii mechi unacheza na Al Ahly, unaweka wazee pale mbele. Unamweka pale yuko Chama, yupo Saido, yupo Kibu. Kibu okay. Unaweka Saido, Chama, wote ni wazee. Na spidi hawana, Ahly wako fiti. Umeona bwana? Ilikuwa ni muda mrefu tu pale, itakiwa wale watu waliofanya sabu walioingia ilikuwa ndio aanze.
Kwa hiyo kocha tumpe lawama ile kwa kuweka kikosi cha wazee.
Kocha wao kama watampa lawama wataendelea kumpa lawama kwa sababu sio mara ya kwanza. Kwa sababu hata kwenye mechi za NBC hapa, mechi za NBC ni mara nyingi kwamba kocha analaumiwa mechi zote. Kocha analaumiwa na kuhusu waamuzi wanaibeba sana. Umeona? Sasa waamuzi wale ni wa kimataifa. Wanachezesha fair play. Hichi ndio kinachowasumbua madunduka ndugu zetu. Ndio kinachowasumbua kwenye hili soka.
Unaonaje sasa kule kwenye mchezo wa marudiano? Hali ipo kweli, wataweza kusonga mbele kwenye nusu finali?
Bana, mimi ndo nimekaa pale VIPB pale. Wakipita, mimi nimeko VIPB pale, ukaniona. Wakipita niko VIPB. Ila safari leo imeishia hapa. Safari imeishia ndugu zetu. Nakupa siri yako tu, safari imeishia hapa.
Wanaweza kwenda kujikaza kule.
Safari imeishia hapa. Watusubirie sisi msimu utakaokuja waone sisi tunapocheza. Ahali kama ndo na sisi hapa wananchi. Ahali hii hapa hii. Utaona wakija hapa. Sisi hawa mpaka dakika 90 hapa, hizi ni 4. Sababu Yanga ina vijana. Yanga wachezaji ni wepesi, wanakimbia.
Simba ina.
Simba ni wazee wengi. Alafu sasa kocha anapanga hao wazee. Badala ya kupanga vijana, anapanga wazee kwenye mechi muhimu. Hiyo ndio shida. Shida hiyo. Ndio maana Kapombe amefloti, katoka. Unakuja tena anakuja kumuingiza tena Boko. Anarukaruka tu Boko. Na anampenda. Na vile vile kingine nacho kocha wao Saido anampenda sana.
Na Saido hakupaswa kuanza hiyo.
Saido hata kama alipata kuanza, hata kipindi cha pili tu itakuwa Saido aende nje. Hii mechi itakuwa matokeo. Sasa ndugu zetu sisi kocha wao anakalili. Na hata sababu ukalili sababu kwamba hizi chupli chupli za hapa NBC hapa wanachukulia hata kwa mechi za kimataifa zinakuwepo, wanakosea.
Chupi chupi zipi ndugu yangu, hebu weka wazi.
Anaposema chupli chupli si ndio hizi danganya danganya toto hizi.
Oya, hawa ni taarabu hawa.
Wanakosea.
Hawa ni taarabu.
Umeelewa? Wanatakiwa wacheze mpira, wapange listi vizuri, wacheze mpira, mpira uwanjani kila mtu anauona.
Wewe yule hebu ongea kwa ongea tupu vipi?
Umeelewa? Kila mtu mpira anauona uwanjani pale. Pia sio kitu kujificha, kila mtu anaona. Na wao wenyewe, mimi nimekaa jukwani na mashabiki wa Simba, lakini kwamba ni wengi wanalalamika, kocha anafanya amepanga kikosi tofauti, sababu anafanya tofauti.
Na mashabiki wa Simba ndio wanalalamika.
Ndio natakiwa wewe yule uongee hivyo.
Mashabiki wa Simba ndio wanalalamika hivyo.
Mambo ya chupi usilete kule.
Wanalalamika.
Sasa nyinyi hawa Al Ahly mpo nao.
Hawa si Waarabu tupo nao. Tunaombe Mungu, tuombe uhai. Uwanja ndio huu kwa Mkapa. Tunashukuru Mungu dimba hili limetengenezwa vizuri. Umeelewa? Tutakapocheza sisi na Ahly tofauti kuna mechi nao. Sisi mpira tunaujua. Yanga iko vizuri.
Nyinyi mtafunga Al Ahly.
Tutafunga hapa Ahly. Mimi kwa PB pale.
Mwacheni ndugu yangu Mahaba.
Tutawafunga hapa hapa Al Ahly.
Mwacheni ndugu yangu Mahaba.
Tutawafunga. Umeelewa?
Mwacheni ndugu yangu Mahaba ongee.
Walikosea wapi na nyinyi mnaenda kupatia wapi?
Simba ina wazee sana mbele. Simba mbele imejaza wazee, sasa ni tofauti. Umeelewa?
Ndugu yangu ongea, tutaongea kesho ndugu yangu.
Simba imejaza wazee. Umeelewa?
Yanga vijana.
Yanga kwa vijana wengi, hata mbele ukiangalia vijana ni wengi. Simba kinachokosi ni wazee, alafu wazee kocha anakimbilia kuwapanga hao wazee. Utaenda wapi?
Kwa ina wachezaji ina wachezaji wazuri lakini
Kuna Saido, kuna Chama.
Maxwell.
Ukuja hapa Nixon ndio mzito kabisa kibonge.
Hata kuanza. Umeelewa? Na wengi mashabiki wa Simba wanalalamika kwa nini ameanza huyo hapa. Sasa kocha wao anakwenda pia anavyotaka yeye. Hapo amekalili sasa. Kwa kuwa Nixon kuna mechi iliyopita na Ahly aliwafunga. Kwa hiyo akamwanzisha. Vitu ambavyo vya kukalili havitakiwi. Wao wana kocha mzuri, hawa Ahly ni maprofessional. Wanajua sasa kuzicheza hizi mechi. Hizi ni playoff. Umeelewa brother? Kwa hiyo playoff hawa wanajua kucheza playoff. Ukiona uwanjani kama hawapo wanapocheza, lakini wanakuja hata angalia kama goli waliofunga wao. Sisi tumehitaji, kwani hata mashabiki wa Simba shangaa tu goli limeingia. Watu hata kushangilia hatujamaliza. Ni maprofessional.
Kwa lawama tumpe Robertinho leo.
Robertinho bado anaenda kubeba lawama bana. Kwa upande hao ndugu zetu madunduka, Robertinho ataenda kubeba lawama. Mimi nakwambia kwa swali hii ya huyu kocha wao Christmas.
Ali Tanzania.
Akifika Christmas niko pale mimi VIPB. Akifika Christmas Robertinho sijui.
Fungwa lakini mpaka sasa hivi.
Ndio sio kufungwa. Angalia mchezo wa leo utakuwa matokeo, ushindi lazima uwepo. Lazima ushinde nyumbani, playoff. Sasa playoff unapotoa 2-2 ushafeli, na maana mwenzio pale ana advantage ya magoli mawili ya ugenini. Magoli mawili ya ugenini, mechi itakayokwenda Misri ina maana hata akitoa 0-0 kapita, unaishia hapa.
Unafikiri game
Akitoa 1-1 kapita. Hata Simba waweza kumfunga Ahly kule goli 2. Ni mdogo kwa uwezo wa Simba, ni mdogo.